Baada ya kupewa leseni 10 ambazo zilitolewa huko mwanzo kwa kusaidia wachimbaji wadogo wadogo katika eneo hili, nasi tulibahatika, na hapa ndipo tulipoanzia shughuli yetu ya uchimbaji. Kwa ujumla shughuli zetu za kila siku ni uchimbaji. Tuna takribani ya watu wanaoshughulika na uchimbaji wa kiume, tunao maana wavulana zaidi ya watu 48 ambao tunajishughulisha na uchimbaji katika mgodi wetu. Lakini kwa jinsia ya kike tunao takribani zaidi ya 15 wakiwemo waoshaji pamoja na wamama wanaojihusisha na upishi wa chakula.
Katika sekta ya madini kuna madini ya aina nyingi, lakini basically katika mkoa wetu wa Tabora ni madini ya aina ya dhahabu zaidi ndiyo tunayozalisha katika mkoa wetu, ikifuatiwa na madini ujenzi ambao kwa sehemu kubwa ni wilaya zote saba zinatoa madini ya ujenzi. Kwa madini ya dhahabu ni wilaya ya Igunga, wilaya ya Nzega. Hizi ndo wilaya kubwa kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu, lakini ikifuatiwa na wilaya ya Kaliua pamoja na wilaya ya Sikonge. Kiujumla kwamba kama sheria ya madini inavyoelekeza kwamba Tume ya Madini imepewa jukumu la kusimamia sheria ya madini, kwa maana ya kwamba shughuli zote ambazo zinafolo chini ya sheria hiyo. Kwa hiyo imegawanyika katika majukumu yake 22 ambayo yamewekwa katika sheria katika kifungu cha 22, kwa maana ya ukubwa wake ni kusimamia uzalishaji unaotokana na madini yanayozalishwa katika mkoa husika, lakini pia mambo ya usalama, mambo ya afya na utunzaji wa mazingira katika shughuli hizo ambazo zinafanyika katika mkoa husika.
Kampuni ya TAL Tanzania Limited imefanikiwa kuajiri wafanyakazi jumla 195, ikiwemo wafanyakazi 130 kwa upande wa Igurubi ambapo tunachimba madini na upande wa plant ambapo tunafanya processing wafanyakazi 65. Lakini kwa hiyo asilimia 80 tumebase kwamba wanakuwa ni wakazi wa specific kijiji. Kama hao 130 wanakuwa wametokea kijiji cha Igurubi na hao wao 65 wanakuwa pia wametokea kijiji cha Nanga. Sekta ya madini kwa kweli ni fahari yetu, tunajivunia na tunaamini kwamba tutaendelea kukuza wilaya ya Igunga kwa kodi tunazolipa, kwa shughuli tunazofanya, na kwa ujumla itakuwa tutaacha alama kwa kweli kwa uwekezaji wetu.
Kimsingi unavyoipongeza sekta ya madini katika kuongeza pato la mchango wake katika pato la taifa kufikia 9%, huna budi kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye kimsingi yeye ndo anasimamia na kutoa mwongozo katika sekta yetu ya madini. Mapato yanaimarika mkoa kwa mkoa, lakini hususan mkoa wa Tabora. Elimu hizi zinatusababisha au zinatupelekea kuongeza udhibiti, lakini pia kuhakikisha kwamba wale ambao tunawasimamia wana comply, na hii imeleta matokeo chanya sana. Ukiangalia katika makusanyo kwa mfano mwezi wa tatu uliopita tumepata makusanyo ya zaidi ya milioni 700, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mkoa wa Tabora.